Unaloambiwa usiulize ni nini, mbona tumeambiwa hivi, mbona tumeambiwa vile, mbona kuna sababu gani kuambiwa hivyo. Iko uweza ukaambiwa jambo ukawa hakuna hukumu. Ndio kaida wanazuoni usul fiqi wakatuwekea zile sampuli tatu. Kuna tahqiqul manat, takhrijul manat, na tanqihul manat. Safahamiana, si ndio? Kuna vitu ambavyo kwamba katika usulia vimetajwa. Kuna wakati mwingine huelezwa jambo likawa jambo lile limeharamishwa ama jambo lile limehalalishwa, lakini haikuelezwa illa ya kuharamishwa wala illa ya kunini kuhalalishwa. Wakaja wanazuoni wakatafuta sababu, kwa nini imehalalishwa, sababu ya kuhalalishwa nini, au sababu ya kuharamishwa ni nini. Linalotakaniwa kwako ni Allah na Mtume amelihalalisha, ameliamrisha, amelikataza, wewe ni ukatazike. Ndio utapata hata kina Sayyidatuna, aliendewa Sayyidatuna Aisha siku moja na wanawake, wakamuuliza Sayyidatuna Aisha, ma balul haid, huyu mwenye hedhi ana nini? Wanawake wamuuliza Sayyidatuna Aisha, mbona wakiingia kwenye hedhi wakimaliza hedhi zao hulipa saumu, swala halipi? Wamuuliza nani? Aisha. Aisha na akawajibu, na sisi pia tulikuwa hivyo hivyo, kunna nu'maru biqada'i sawm wala nu'maru biqada'i salah, full stop. Tulikuwa tuamrishwa kulipa saumu, lakini hatuamrishwi kulipa swala moja kwa moja. Jamaa muuliza Aisha, vipi, mbona ni hali ni? Akamwambia nasi pia tuko hivyo. Sasa hapo utapata masala haya hayakutajwa nini, ila ya kwamba kwa nini kukatazwa kulipa swala na ukaamrishwa kulipa nini funga. Ndio wanazuoni wakaja wakafanyia istimbati masala kama haya, wakayatolea takhrijul manat, kuwekea nini sababu na illa ya kukatazwa huku kwamba wasilipe swala walipe saumu. Wakaona ya kwamba huenda mwanamke akaingia kwenye hedhi wiki nzima, akiingia wiki nzima ni swala ngapi ameziwacha, atazilipa vipi? Itakuwa ni mashaka juu yake. Ndio sasa Allah kwa kuwa innama yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, akawa anawaambia musilipe swala, mulipe saumu ambazo kama ni za kuhesabika ni saba, siku saba, saumu ngapi? Saba. Ikawa kule kulipa swala kwa siku saba ni uzito, swala zimepandamiana pandamiana, wakafanyia takhrijul manat. Shafahamiana? Sasa kwa Muislamu, maadamu Aisha waambia tumekatazwa hili tufanye hili, basi tukubaliane, hata sisi tukiambiwa hivi.